Mara nyingi tumeshuhudia ndoa nyingi kufungwa kwa utofauti mkubwa sana, na wakati fulani utofauti huu unafanyika labda kutokana na kipato cha watu ama ni ubunifu tu wa hapa na pale. Lakini kwa mwaka 2022 nimekutana na utofauti mwingine wa ufungaji wa ndoa. Najua ni utofauti ambao uliwashangaza watu wengi. Hii ni ndoa ambayo ilifungiwa mbugani, ikafanyikia huko, kila kitu kikafanyikia mbugani. Hapo ikaleta maswali kwa watu wengi na hofu ikatawala kwa watu waliohudhuria shughuli hiyo kwamba itakuwaje usalama wao, wanyama wakali vipi? Je, shughuli hii itaisha wakiwa salama kabisa? Na hii ni ndoa ambayo ilifanyikia kwenye mbuga ya Manyara. Ukiachana na mijadala na maswali mbalimbali yaliyoibuka kwa watu mbalimbali kwenye mitandao na kwa wale waliohudhuria, liko jambo lingine ambalo pia likawafanya watu hawa wawaze mbali. Kwani watu hawa ni wakina nani? Kwa nini uamuzi wao wa kufungia ndoa ulikuwa ni wa kipekee zaidi, wakaenda mpaka mbugani? Watu wakaingia chimbo, wakataka kujua ukweli wa historia ya wanandoa hawa ukoje. Na mimi ndio hiyo sababu iliyonifanya nikulete siku ya leo, nikusimulie moja kati ya kisa kinachohusisha wanandoa hawa, japo ni kisa cha kuhuzunisha kweli kweli, lakini ni kisa chenye kutia nguvu na matumaini na faraja siku za mbeleni. Hichi ni kisa kinachomhusisha mwanamke mmoja ambaye alipata ajali akawa mlemavu, akampoteza mchumba wake waliyependana sana kwa takribani kwa miaka 20. Lakini baadaye muujiza ukaja kufanyika, bwana huyu wamekuja tena kufunga ndoa. Ilikuwaje ikiwa bwana alimtelekeza na akamwacha mjamzito akaenda zake? Nini kilitokea katikati? Ungana nami leo tujue ukweli wa kisa cha wanandoa hawa, ambapo ndoa yao imekuwa ni ya ajabu, ya kushangaza na ya kuvutia pia. Kisa hichi leo kinatukutanisha na mwanamke mmoja anaitwa Stellajoel. Huyu ni mwimbaji kwa sasa wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Amekuwa ni mwanamke maarufu tu, na umaarufu amepata labda kupitia ufungwaji wa ndoa yake, hapo maarufu ukapanda zaidi. Lakini Stella leo anatusimulia ukweli wa maisha yake toka mwanzo hadi alipokutana na mwanaume huyu hadi leo wanafunga ndoa. Stella anasema kwamba alipokuwa binti mdogo alipata ajali. Alipata ajali alipokuwa anakwenda shuleni, na ajali hiyo ilimpelekea kuvunjika miguu yote miwili. Kiukweli maisha ya Stella yalibadilika sana kwa sababu hakuweza tena kutembea, na Stella ikaonekana ni mlemavu kabisa, hatoweza tena kutembea. Na hapo Stella ndipo alipoanza maisha mapya ya kuishi na ulemavu, kutembea na magongo. Na kiukweli Stella anasema alipoteza matumaini, alijiona yeye si lolote si chochote, na wala hafai kuwa mke dunia hii wala kuwa binadamu ama kusapotiwa na mtu mwingine yeyote yule. Tumaini lake kubwa lilikuwa ni kanisani. Alikuwa ni muumini mzuri na akawa ni mwimbaji mzuri wa kwaya. Katika kipindi chote ambacho Stella alichokuwa akiimba kwaya, hapo alikutana na mwanaume ndani ya kwaya. Kiukweli walipendana sana, ukaribu wao ukota mizizi. Bwana huyu aliitwa Frank Richard. Kiukweli mwisho siku akawa wachumba, wakaidiana mambo mengi uchumba wao. Huyu ndo mwanaume ambaye alikuwa anampa faraja na kujiona naye angalau ana thamani kidogo mbele za watu. Lakini vidole, minong'ono na macho ya watu kila siku walikuwa wakiongea maneno tofauti tofauti kwa Stella pamoja na Frenki. Hasa walikuwa ndugu na marafiki wa Frenki wakimwambia mambo mengi sana Frenki. Hivi bwana, inakuwaje unataka kumwoa mwanamke mlemavu? Wanawake wameisha duniani? Kiukweli hivi ni vitu ambavyo vilimuumiza sana Frenki ambaye kwa sasa ndiye mume wa Stella. Akaona hapana, maneno haya yaliendelea sana kumwathiri. Akawasikiliza Frenki akatoa uamuzi. Huyo uamuzi wake ukawa ni kuchanja mbuga. Frenki akakimbia akamtelekeza Stella, maskini ya Mungu. Japo Stella pia naye alikuwa ni mwanamke ambaye anazungumziwa maneno mengi kweli kweli kuhusiana tu na ulemavu wake, kwamba si sahihi kuwa na mwanaume mzuri kiasi hicho ikiwa yeye ni mlemavu, yani hawaendani. Baada ya Frenki kuondoka kuwa mbali na Stella, hapo ndipo uhusiano wao wa kimapenzi ulikuwa umekufa na kukawa hakuna mawasiliano mengine yoyote yale. Stella akapata wakati mgumu sana. Jambo lingine ambalo lilimuumiza sana Stella, wanapoachana na bwana huyu bila taarifa, bila mawasiliano yoyote, tayari Stella alikuwa ni mjamzito. Lakini kipindi cha mwisho hakutaka kumwambia Frank kwamba yeye ni mjamzito, kwa sababu hili ni jambo ambalo alikuwa akiliwaza na akilifikiria sana, kutokana tu na maneno ya watu, na Frank yawezekana asikubali jambo hili. Basi jambo hili Stella alikaa nalo kimya mpaka pale walipokuja kuachana na mpenzi wake Frank. Alipotokomea kwenda kusiko kujulikana, Stella akaanza yeye kama yeye kulea ujauzito, kupambana na akapambana kweli kweli mpaka akafanikiwa kujifungua salama. Stella alijifungua mtoto wa kike na alimlea yeye kama yeye. Hajui baba wa mtoto yuko wapi, anafanya nini, hakuna mawasiliano mengine yoyote yale. Stella kaendelea kupambana, maskini Mungu. Stella kwa miaka 20 pasipo kujua mwanaume huyu yuko wapi, mwanaume huyu anafanya nini na ni nini kinaendelea kwenye maisha yake. Lakini kipindi chote cha ulemavu wake Stella anasema kwamba alihangaika kuna hospitali mbalimbali nchini Tanzania kwa ajili tu ya matibabu ya miguu yake, lakini mambo yaligonga mwamba. Lakini alipangalo Mungu katu mwanadamu hawezi kulipangua. Mwaka 1990 muujiza kwa Stella ukaenda kutokea. Stella ulemavu wake ukatokomea, akapona kabisa, akarudi kama zamani. Stella akaanza kutembea. Inawezekana ni jambo la ajabu kidogo na liliwashangaza watu wengi Stella kuanza kutembea, lakini huo ndio ukweli. Stella sasa anatembea hadi hivi mimi ninavyoongea na wewe toka mwaka 1990. Na yote yaliyotokea, mume wake, mpenzi wake waliyopendana sana, wala alikuwa hajui, yeye alikuwa busy ameshaanzisha maisha mengine. Lakini kwa mwaka 2020 ghafla bin vu Stella anasema kwamba huku na kule, hapa na pale, akakutana na mwanaume ambaye ndiye aliyekuwa mchumba wake na ndiye baba wa mtoto wake, na kipindi wanaachana alimwacha mjamzito. Kiukweli Frank hakuamini macho yake. Imewezekanaje mwanamke huyu niliondoka nikamwacha akiwa mlemavu, lakini leo anatembea? Hakika Mungu ni mkubwa na Mungu kweli yupo. Kusimuliana yote yaliyowasibu, kikweli Frank aliweka wazi sababu ya kumwacha Stella ni kutokana na maneno ya watu wengi. Hata ndugu zake hawakuwa tayari kuona Frank akimuoa Stella akiwa Stella ni mlemavu, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya Frank kuondoka na kuachana kabisa na Stella. Leo milima haikutani, binadamu wanakutana. Stella na Frank wamekutana kwa mara nyingine, lakini kwa sasa Stella si mlemavu. Stella anatembea kabisa na ana binti mkubwa kweli kweli. Na hili ni jambo lingine ambalo lilimshangaza sana Frank, kawa anajiuliza maswali. Ilikuwaje? Stella akamwambia, unapoondoka mimi na wewe tunapoachana uliniachia ujauzito, japo sikutaka kukuambia mwanzo, ila huu ulikuwa ni ujauzito wako na huyu ndiye binti yako kwa sasa. Kiukweli hili ni jambo ambalo liliwatoa machozi Stella pamoja na Frank. Hapo wakarudisha mahusiano mapya. Kiukweli mahusiano yao yakapamba moto kweli kweli. Ahadi za kufunga ndoa zikarudi kwa mara nyingine na mipango ikapangika. Stella na Frank wakasema sasa liwalo na liwe, kama mbwai na iwe mbwai, wacha tufunge pingu za maisha. Mwaka 2022 ndoto ya Stella pamoja na Frank imekwenda kutimia. Mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022 Stella anafunga ndoa na Frank. Kwa sasa ni kitu kimoja, kwa sasa ni mke na mme, ikiwa wana mtoto mmoja. Uajabu na utofauti wa ndoa yao ndipo ulipoibua maswali ya watu kutaka kujua watu hawa wametokea wapi, sababu kufungia ndoa kwenye mbuga ya wanyama hatujaona sana, lakini kwa Stella na Frank tumeona kwa mara ya kwanza. Hata kama ipo basi hatukupata nafasi ya kusikia, lakini tulipoona Stella pamoja na Frank wanafunga ndoa mbugani kwenye mbuga ya Manyara, hapo ndipo tukaujua ukweli wa historia yao kwamba ndivyo ilivyokuwa. Stella alikuwa mlemavu, alipokonywa ndoto zake za kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya ulemavu, lakini Mungu si Asumani, akarudisha ndoto za Stella. Sasa Stella yupo kwenye ndoa, mambo yamepamba moto.
Amani imetawala. Japo Stella kimtazamo anaonekana ni binti mdogo kuliko mwanaume, na huo ni ukweli hata katika upishano wa miaka yao. Stella ana umri wa miaka 48, mume wake ana umri wa miaka 56. Hiyo si kesi tena, wao wamependana sasa, mapenzi yamepamba moto. Mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe, amani kwa Stella pamoja na mume wake na mtoto wao imetawala kabisa. Vipi wewe unayenitazama na kusikiliza kisa hichi, una lipi la kusema? Je, kuna kosa lolote limefanyika kwenye historia ya watu hawa au una lipi la kusema? Niandikie komenti yako hapo chini, nitafurahi sana kuona kile tu ulichokiandika. Lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu. Hii inaitwa Bongo Leo. Tunakutana kwenye visa na mikasa, stori mbalimbali za kusisimua. Asante.